Bwana, wewe ni simba, wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Kwenye maisha yako wewe, mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Wewe ni mfalme, wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Wewe ni mfalme. Wewe
Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni simba wa kabila la Yuda, ni Alfa na Omega, ni wa kwanza na wa mwisho, katika jina la Yesu Kristo. Wala hakuna Mungu ila wewe, uketie juu ya kiti cha enzi juu mbinguni. Tukufananishe na nini Bwana? Tukulinganishe na kitu gani? Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, twajikabidhi mikononi mwako jioni ya leo. Tunaachilia uwezo wako wa kimbingu, nguvu zako za kipekee e Bwana ziachiliwe jioni ya leo kwa kila mmoja, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Malaika zako akatembee katika viwanja hivi, Roho Mtakatifu yatwae yaliyo ya Kristo na utupashe habari, katika jina la Yesu tumeomba, amen.
Amen.
Piga makofi kwa Yesu, haleluya. Asante waimbaji wazuri, Mungu awabariki. Hongera kwa kazi nzuri, Bwana Yesu awabariki sana. Pata nafasi nzuri uketi, itakuwa jambo zuri ukimwona mgeni. Wewe ni mwanakwaya, wewe ni mpendo, ukamwona mgeni amesimama, utakuwa umehubiri pamoja nami. Ukimpisha mtu ambaye ni mgeni akapata akakaa, wewe ukasimama hata ukakaa kwenye nyasi, jambo hilo litampendeza Mungu, jambo hilo litakuwa ni lenye baraka. Kama umeelewa, punga mkono wako namna hii. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen. Amen.
Karibu tena katika jioni nyingine, wakati mzuri, wakati wa jua kupunga, ambao Mungu anatutembelea na neno lake, wakati mzuri ambao Mungu anasema na sisi kwa lugha tunayoielewa. Na jioni ya leo ujumbe wetu utakuwa na kichwa kinasema, Yesu ni mwanga wa ulimwengu. Yesu ni mwanga wa ulimwengu, au Yesu ni nuru ya ulimwengu. Tutasoma kama ilivyoandikwa katika Yohana Mtakatifu sura ya 8 na mstari mmoja tu wa 12. Yohana sura ya 8 na mstari wa 12. Ujumbe wetu na kichwa, Yesu ni nuru ya ulimwengu. Karibu msomaji.
Nitasoma kama ilivyoandikwa Yohana Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 12.
Basi Yesu akawaambia tena akisema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeye anifuataye mimi hatakwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima.
Amen. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Ulikuwa ni wakati mmoja ambapo Yesu alikuwa akiendelea kufundisha. Alikuwepo hekaluni akiendelea kufundisha. Wakati akiendelea kufundisha, Biblia inasema wakamleta mwanamke mmoja ambaye alikuwa amefumaniwa katika dhambi ya kuzini. Walipomleta wakamwambia Yesu, katika sheria za Musa imeandikwa mwanamke kama huyu anapaswa kupigwa mawe mpaka kufa, lakini wewe sisi tumemleta huyu, amua. Yesu akainama kichwa, akainama akawa anaandika kwa kidole chake ardhini, akakaa kimya. Baadaye akainuka akawaambia, yeyote asiyekuwa na dhambi na awe wa kwanza kumpiga mwanamke huyu jiwe. Akainama tena akaendelea kuandika. Baadaye alipoinua macho yake hakuona mtu, wote walikuwa wameondoka, tangu mdogo hata mkubwa, wakamwacha yule mwanamke peke yake mbele ya Yesu. Yesu akamwambia, na mimi sikuhukumu, enenda zako usitende dhambi tena. Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya. Yesu ana huruma. Baada ya tukio hilo sasa ndipo akaanza kueleza, mstari wa 12, akaanza kusema mimi ni nuru ya ulimwengu, mimi ni mwanga wa ulimwengu. Akaanza kujitambulisha. Jambo la muhimu sana kumsikiliza mtu anapojisema mwenyewe. Watu wana uwezo wa kutambulishwa, lakini pia watu wana uwezo wa kujitambulisha. Wako watu wengi tunawaita watumishi wa Mungu katika Biblia, lakini Biblia nzima ina watu 9 peke yake ambao Mungu anawataja yeye mwenyewe kusema mtumishi wangu. Wengine tunawaita watumishi wangu, ila Mungu yeye hajamtaja, hajawasema kama watumishi wake. Biblia inaeleza habari za Yesu kujitambulisha yeye mwenyewe kama nani. Alijitambulisha. Viko vitu vingi alijitambulisha navyo, lakini leo tuanze na utambulisho huu ambao anasema mimi ni nuru, mimi ni mwanga, mimi ni mwanga wa ulimwengu. Sema amen, haleluya. Mimi ni mwanga. Mwanga ni nini? Nuru ni nini? Na kwa nini Yesu ajifananishe na mwanga? Leo utafahamu nini Yesu akajifananisha na mwanga. Kwa nini ajifananishe na nuru? Kwa sababu gani Yesu aliamua kujilinganisha na nuru? Tena sio nuru tu ya kawaida, alijilinganisha na nuru ya ulimwengu. Na anasema yeyote anayenifuata hataenda gizani, bali ataona nuru ya uzima. Sema amina, haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo nuru au mwanga, kisayansi mwanga ni nguvu, mwanga ni uwezesho, mwanga ni uwezesho unaosababisha vitu kuonwa. Wanasema light is a form of energy which stimulates a sense of vision. Ni nguvu ya kipekee inayosababisha vitu ambavyo visingeweza kuonekana viweze kuonekana. Mwanga unasaidia vitu visivyoweza kuonekana, unaongeza nguvu ya vitu kuonekana. Mwanga ukiweko mahali unasaidia vitu viweze kuonekana. Sema amina, sema amina, haleluya. Mwanga una kazi ya kusaidia mtu aweze kuona. Ndiyo maana giza likiingia watu hawawezi kuona kwa sababu kuna giza. Kwa hiyo Yesu anaposema yeye ni nuru ya ulimwengu, maana yake Yesu anasaidia watu waweze kuona.
watu waweze kutazama. Mtu yeyote ambaye hana Yesu, maana yake anatembea gizani. Mtu yeyote ambaye hana Yesu, maana yake haoni. Ndio maana hata ukimwambia hasikii. Ndio maana hata ukimwongelesha yeye haamini. Kwa nini? Kwa sababu anatembea katika giza. Ndio maana leo mkutano huu umeandaliwa ili tumtangaze Yesu kama nuru, na Yesu akitangazwa kama nuru, na wewe ukimwamini Yesu ataingia kwenye maisha yako na giza kwenye maisha yako litaondoka. Useme amina kama unaelewa. Haleluya, haleluya. Yesu ni nuru ya ulimwengu. Nuru inasaidia uweze kuona. Mambo mengi hayaonekani. Watu wengi hawawezi kuona hasara za kuishi dhambini, sio kwa sababu hawapendi, hawaoni. Maisha yao yako gizani, maisha yao yanatembea gizani. Hata ukisema unakuwa kama unacheza machoni pao, hata ukisema unakuwa kama achezaye machoni pao. Kwa nini? Kwa sababu wanakwenda kwenye giza na macho yao hayaoni. Ni sawa na kipofu anayetembea kuelekea gizani, lazima adumbukie shimoni. Jioni ya leo Yesu anajitangaza mwenyewe, anasema mimi ni nuru, mimi ni mwangaza wa ulimwengu. Yeyote anayeniamini hataenda gizani. Haleluya, katika jina la Yesu. Sema amina kubwa kama unanielewa. Hataenda gizani. Sasa tuangalie jinsi gani ambavyo Yesu na nuru vinaelekeana. Jambo la kwanza, nuru ikiweko mahali, giza lazima likimbie. Giza lenyewe halina chanzo. Nuru ikiweko mahali, nuru ikiingia mahali, sifa ya nuru ni kukimbiza giza. Sifa ya nuru ni kuondoa giza. Hata kama giza lilikuwa giza totoro, lilikuwa giza kubwa, lakini nuru inapokuwa imeingia, giza lazima liondoke. Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya. Giza haliwezi kukaa kwenye nuru. Mahali popote ambapo pana giza, ukiwasha nuru tu, giza linakimbia. Ukiingia chumbani kumejaa giza totoro, ukawasha njiti moja ya kiberiti, utaona giza haliwezi kukaa tena. Giza lazima liondoke, giza lazima likimbie. Katika Biblia matendo mema yanaitwa matendo ya nuru, mambo mazuri yanaitwa matendo ya nuru, lakini mambo mabaya yanaitwa mambo ya giza. Hivyo basi, mtu yeyote anapompokea Yesu Kristo kama nuru kwenye maisha yake, hiyo nuru ikishaingia inafukuza maisha yote ya giza, matendo yote ya giza ndani ya mtu huyo yanaondoka. Kwa nini? Kwa sababu nuru imeingia. Iingie nuru kwenye maisha yako leo, iingie nuru kwenye maisha yako leo, iingie nuru kwenye maisha yako leo, uingie mwanga kwenye maisha yako leo, katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Giza haliwezi kusimama mbele ya nuru. Giza, nuru ikija lazima liachie. Ndiyo maana ukimwamini Yesu Kristo, Biblia inasema katika Zaburi ya 103 na ule mstari wa 3, akusamehe dhambi zako zote, akuponya na magonjwa yako yote. Maana yake nini? Ukimpata Yesu ambaye ni nuru ya ulimwengu, akiingia kwenye maisha yako, hiyo nuru ikiingia, uwe na uhakika ya kwamba na magonjwa yanaondoka. Wokovu ni uponyaji, wokovu ni chanzo cha uzima, wokovu ni afya, wokovu ni afya. Nuru ya ulimwengu, nuru ikiingia, giza lazima likimbie katika jina la Yesu aliye hai. Na jioni ya leo, kila giza kwenye maisha yako lazima likimbie, lazima liachie, maana nuru ya ulimwengu iko hapa katika jina la Yesu. Sema amina kama unaelewa. Haleluya, haleluya. Nuru inaondoa giza maishani. Kazi ya pili ya nuru, nuru inasaidia vitu kuonekana.
Mwanga ukiwepo vitu vinaonekana, giza likiingia vitu havionekani. Kwa nini? Kwa sababu giza linazuia kuto kuonekana. Ukiwa na giza kwenye maisha yako utafanya mambo mazuri, hakuna anayeona kwa sababu una giza. Utafanya vitu vizuri, vitafunikwa na giza. Ndio maana unaweza ukaona baba ana mke mzuri, hajaokoka, ana mke mzuri, lakini anatoka nje. Ukimwangalia wa nje alivyo na mke wake wa ndoa, ukiwapima hata hawafanani. Lakini nini kimetokea? Huyu mwanamke ambaye hajapokea Yesu, na kwa sababu hana Yesu, wenzake wanalibeba giza, wanamwekea mume wake, anakuwa hamuoni. Akifika mume wake anaona kama kichwa cha punda kinatama ngoli ngoli ngoli. Baba fulani, karibu chakula. Baba akitazama anashangaa, mbona naona kichwa cha punda? Mbona naona huyu mwanamke kama ana kichwa cha punda? Anashangaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kama hauna Yesu uko gizani. Kama hauna Yesu, shetani anaweza akafanya chochote anachokitaka kwenye maisha yako, kwa sababu uko gizani. Lakini ukiwa nuruni, giza halikuwezi, uchawi haukuwezi, uganga haukuwezi, ushirikina haukuwezi, maana unatembea nuruni na wanaokwenda nuruni wako salama salimini. Haleluya, kwa jina la Yesu aliye hai. Nisikilize, kuna watu biashara zao hazitoki kwa sababu tu ziko gizani. Haiendi biashara yako. Wenzako wanauza wanamaliza, wewe unarudi na vyovyote. Mchungaji mmoja anasema alikuwa ametoka Tanga anarudi Dar es Salaam. Wakati wanatembea wameshuka njiani na wenzake waliokuwa nao kwenye timu wakasema, ngoja tununue nyanya hapa barabarani. Wakati wananunua nyanya, watu wote wakawa wananunua nyanya mahali pengine. Mama mmoja akawa amekaa tu, hakuna hata anayemuungisha. Huruma za kichungaji akasema, ngoja basi nimuungishe huyu mama hizi nyanya zake ninunue. Akaanza kununua zile nyanya, ananunua zile nyanya anaweka kwenye mfuko. Mmoja kati ya watu waliokuwa kwenye msafara wakaanza kumuuliza, we mchungaji, hizo kokoto unanunua za nini? Unataka ukaende kujenga choo? Wachawi wamegeuza nyanya hazionekani, zinaonekana kama kokoto. Wateja wengine wanapita, nyanya zako hazionekani, biashara yako haionekani. Kwa nini? Kwa sababu kama hauko nuruni, maisha yako yanakuwa nuruni, elimu yako inakuwa nuruni, ndoa yako inakuwa gizani, na vikiwa gizani huwa havionekani. Ndiyo maana mwana wa Mungu amedhihirishwa leo ili azivunje kazi za Ibilisi. Chochote kilichokuwa nuruni, chochote kilichokuwa gizani lazima kionekane nuruni. Sema ameni kama unaelewa. Haleluya. Giza linasababisha vitu visionekane. Na wewe unayekula zaka ndio kwanza, wewe ambaye utoe fungu la kumi kwa uaminifu ndio wa kwanza kubadilishiwa biashara yako. Unashangaa maandazi hayaishi, vitumbua haviishi, wenzako walishageuza zamani kokoto, haionekani. Tukikwambia toa zaka, unafikiri zaka tule sisi, unafikiri wachungaji wanataka kula. Kumbe zaka ndio ulinzi wa kwako, kumbe zaka ndio ulinzi wa kuita malaika wa kuleta nuru kwenye biashara yako. Wewe unakokota, unakula kila kitu, unakula vyote wewe mwenyewe. Umepewa embe, unakula embe, unakula na peke lake. Maana kwenye kila kitu anachokupa Mungu kuna cha kwako chakula na kuna cha Mungu. Ndio kanuni ya Mungu. Nimeipenda Manyara. Nikipita hapo sokoni ninaona hakuna kitu kinakosekana. Nikitazama nakuta maparachichi, nikiangalia huku naona miwa, naona mchele, naona vitunguu. Yani naona watu hapa mmebarikiwa, kila kitu kipo. Kwa ninapozungumza habari ya matunda unaelewa. Umepewa parachichi, umeambiwa kula parachichi, unalichukua parachichi unalisakafia wewe, unakula maganda, unakula parachichi lenyewe, unakula na peke, lazima utaharisha. Na ndivyo walivyo wanavyokula zaka. Mungu anapokupa hela, anapokupa 1000, 900 ni ya Mungu, 900, 100 ni ya Mungu, 900 ni ya kwako. Amekupa 10,000, 1,000 ya Mungu, 1,000 ni peke.
Unatakiwa ule 9,000, wewe unakula peke, unakula na tunda. Ndio maana maisha yako yanabakia kama yako gizani. Jioni ya leo uifahamu nuru, uifahamu kweli, na kweli kuweke huru katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Ndio uwe makini, lazima uwe makini. Kwa hiyo mtu anapokuwa hana Yesu anakuwa yuko gizani. Unashangaa ni mfanyakazi anapiga kazi, anapiga kazi, lakini kazi yake haionekani. Hakuna anayetambua, hakuna anayeona. Wanapandishwa vyeo wengine, wewe uko hapo hapo, kazi yako haionekani. Wanasifiwa wengine, wewe hauonekani. Kwa nini? Kwa sababu umetiwa kivuli, umetiwa giza, giza liko juu yako. Lakini unapompokea Yesu, Yesu anavunja kazi za giza, anakupa nuru. Jioni ya leo Yesu ataondoa kila giza kwenye maisha ya mtu mmoja. Jioni ya leo maisha yako yataanza kuonekana. Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya. Sema amen. Ndio, kaka mmoja amekuwa kichaa, tunamwombea, mapepo yanapiga kelele, yanasema jamani, sasa mimi nakufa, sasa nitasomaje? Maana kwa akili ya mtu huyu ndo niko chuo kikuu sasa, niacheni nimalizie. Yaani mmoja amefanywa kichaa na akili yake inatumika, na mwingine yuko chuo kikuu. Unawalaumu watoto bure kwamba watoto wangu hawana akili. Ukiwa gizani, wanachomoa akili za watoto wako, wanakwenda kutumia na wakwao, wanachukua kibali chako, ule upendeleo wako, ule mng'ao wako, wanaondoka nao, wanakwenda kutumia wao, alafu wewe unatembea ng'ori ng'ori ng'ori, hauna kibali. Kila mahali ukipita watu wanakufokea, watu wanakutukana. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna nuru, na nuru kama haipo hauonekani. Tukimtangaza Yesu tunamaanisha kwamba nuru ikiingia, shetani lazima akimbie. Hii ni jioni ya kipekee ya nuru ya Yesu kuingia, na shetani lazima akimbie. Sema amina kama unaelewa. Haleluya. Sema tena amina, haleluya. Yes, nuru inasaidia kuona. Kama nuru haipo, unakuwa kipofu, na upofu ni shida. Kutokuona ni shida. Kutokuona utakula hata vile ambavyo haviliki, maana hauoni, macho yako hayaoni. Giza linatawala muda wote, siku zote za maisha yako, giza linatawala. Nakwambia ukweli, jioni ya leo injili hii inavyohubiriwa, Yesu anajitangaza kama nuru, na anavyojitangaza kama nuru, maana yake anakupa uwezo wa kuona. Umekula vichafu vingi kwa sababu hauoni. Niliwahi kusikia kisa kimoja cha kipofu mmoja. Hawapendi kuitwa vipofu, wanapenda kuitwa asiona. Asiona mmoja alikuwa amekaa kando ya njia, anaomba watu wampe. Yuko kando ya barabara ya lami kama hiyo, ameshika kopo lake, anaomba, anaomba, anatikisa tikisa kama unavyotikisa. Wakati anaendelea kuomba, kwa sababu haoni, kumbe pembeni kulikuwa na chura amekanyagwa na gari, ndo ameanza kukauka kauka. Mvuta bangi mmoja akapita, akamkusanya yule chura kwenye gazeti, akampelekea, akamwambia, kijana, chukua, nimekuletea kuku rosti. Yule kipofu kwa vile haoni, akamkamata yule chura, akasema, asante mtu wa Mungu, ubarikiwe. Akasema ubarikiwe. Mtu mmoja anaona alimuona yule kipofu wakati akipewa yule chura, akamkimbilia akamwambia, ndugu, ulichopewa sio rosti kuku, ulichopewa ni chura. Kipofu yule akaanza kulia, akaanza kulalamika, anasema, mbona unaninyang'anya rosti kuku yangu? Mbona unaninyang'anya rosti kuku yangu? Analilia chura akijua ni rosti kuku, kwa sababu haoni. Giza linafanya usione. Unaambiwa usizini kwa sababu giza limekaa ndani yako. Wewe unakwenda unazini, unaona ni rosti kuku, unaona ni raha, kumbe kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kumbe Azinie hana akili kabisa, anafanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Unaona ni raha, unaona ni burudani, kumbe kwa sababu hauna nuru, kwa sababu una giza, unalilia uasherati, unalilia usharati, unalilia dhambi ya kuzini, wakati dhambi ya kuzini ni dhambi inayonuka mbele za Mungu. Uasherati ni dhambi inayonuka mbele za Mungu. Kuzini ni dhambi inayonuka mbele za Mungu. Mungu anasema usizini kwa sababu alijua inawezekana kuishi bila kuzini, inawezekana kuishi bila kuchepuka, inawezekana kuishi bila kuzini mpaka unaingia kwenye ndoa. Ndio maana Mungu akasema usizini, lakini kwa sababu wewe huoni, kwa sababu wewe ni kipofu, unaanza kuwa na tamaa, unaanza kuwaka tamaa. Paulo anasema kama mtu anaoka tamaa, basi kila mtu awe na mke wake na kila mtu awe na mume wake. Sema amina kama unaelewa. Haleluya. Uasherati umepofusha macho ya watu wengi, watu ambao Mungu aliwakusudia mambo makubwa, watu ambao Mungu alikusudia mambo mazuri, aliachilia future nzuri, huduma nzuri kwenye maisha yao. Walipozini wakaharibikiwa kila kitu, kwa sababu ni dhambi inayopofusha macho, ni dhambi inayoharibu. Kwa hiyo kwa vile hauoni, unaona unafurahi, unaona unaburudika. Tunakwambia wewe, hicho unachokifanya, hicho ulichoshika ni chura huyo, tupa huyo uliyeshika ni chura. Unasema hapana, hii ni rosti kuku. Wamejaribu kukuandikia kwamba unywaji wa pombe ni hatari kwa afya yako. Wamejaribu kuandika kwenye sigara, uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako, lakini kwa sababu hauoni, bado unapuliza, bado unavuta sigara, bado unavuta bangi. Tatizo sio la kwako, tatizo hauna nuru. Jioni ya leo tunahubiri nuru, tunahubiri nuru. Nuru ikiingia kwenye maisha yako, utaanza kuona dhambi ni mbaya, utaanza kuona uasherati ni mbaya, utaanza kuona sigara ni mbaya. Sema amina kama unanielewa jioni ya leo. Uko msaada kutoka juu, iko nuru kutoka juu. Nuru inampa mtu kuona. Haleluya, haleluya. Ukiwa na nuru ya Kristo unakuwa unaona, hutumbuki kwenye mashimo, hutumbuki kwenye mashimo. Kwa nini? Kwa sababu mashimo unayaona, lakini wasioona wanajikuta tu wako kwenye mashimo. Anajikuta tu ameshakuwa kwenye shimo, amedumbukia kwenye shimo, na wao wanajiimbia kwenye nyimbo zao katika mahaba, nilishazama dimbwini, ameshazama kwenye dimbwi, haambiliki, hasikiki, amekufa, ameoza. Anasema nimebaki tu nzi wananifuata. Yuko hapo, maisha hayaendi, chochote anachokipata kinaenda kwenye kuonga. Kazi nzito, umebeba magunia, umelima kwa shida, umepata kidogo, kwa vile hauoni, hata wewe supu hauni, unampelekea mtoto wa mwanamke mwenzako anakunywa supu, ukiambia wewe vipi, mbona wewe hauni? Unasema kunywa tu mrembo, mimi nimeshiba. Haujashiba ila kwa sababu unaenda gizani. Jioni ya leo inatangaza nuru ya kukusaidia kuona. Sema amina kama unaelewa. Haleluya, haleluya. Nuru inamfanya mtu haone, inamfanya mtu afahamu, ajue Yesu ni nuru ya ulimwengu. Nuru ya ulimwengu ikiachiliwa kwenye maisha yako, mambo yako yanaanza kuenda, kwa sababu unaona hakuna jambo linafanyika gizani, kwa sababu gizani kuna tisha, gizani hakuendeki, gizani hautoki. Kwa nini? Kwa sababu giza linatisha, giza linaogopesha, lakini nuru inakupa kutembea. Unatembea mchana kwa sababu ni nuru. Maisha yako yasipokuwa na Yesu, unashangaa hata ukipewa fursa, hata ukipewa dili huendi. Si maisha yako gizani, unafungwa, yaani unafanya kazi, unalipa kidogo, lakini huwezi kutoka. Kwa nini? Kwa sababu bosi wako ameenda kwa mganga, amekufunga miguu, amesema huyu asiondoke. Hujawahi kuona mtu mpaka anapiga vibao? Niliwahi kusimama kufundisha shule moja, mimi nilikuwa kwa mwalimu, niliwahi kupeta kwenye shule moja, bosi mwenye shule alikuwa na wazaba vibao walimu.
Walimu wanapiga vibao na mkurugenzi na hawaondoki, wanasema ndio anayetuweka mjini. Nilipokanyaga kwenye ile shule nikasema mimi tu akinitukana huyu baba naenda kufunga tatu kavu kutubu dhambi, akinitukana tu. Kwa nini? Kwa sababu nina nuru. Nilipoanza kutembea kwenye ile taasisi na nuru yangu inatembea na kwenda huku nafundisha watoto, nikatembea pale, yule yule mzee anayepiga vibao makofi wengine akaniita ofisini kwake. Nilipoingia kwenye ofisi yake ilikuwa imejaa marashi, ilikuwa na harufu na perfume za ajabu inanukia. Wao wanasema hizo perfume wakishazipiga, hata kama ulikuwa unamdai, ukiingia tu ofisini kwake huwezi kumdai, maana anakuwa na utisho wa kipepo, utisho wa majini amejizindika nao. Kwa hata ukitaka kuondoka, majini yanakufunga, hauondoki. Mimi mwenye nuru, majini hayawezi kunifunga, maana ni nuru ya ulimwengu, maana ni nuru ya ulimwengu. Haleluya! Pale pale wanapolia wengine, ukiwa na nuru ya ulimwengu wewe utacheka. Pale pale ambapo wengine hawauzi, ukiwa na nuru ya ulimwengu wewe utauza, wewe utatoboa, wewe utakwenda. Sema amina, haleluya. Hakuna mahali pagumu wachungaji pa kuanzisha huduma. Yohana alikuwa nyikani na watu wakamfuata katika jina la Yesu Kristo. Sisi tuko Kigamboni. Kigamboni ni ufukweni kabisa mwa bahari, na watu wengi wanakwenda kule kufanya matambiko, lakini sisi ndio hawa hawa tunaitwa moto wao, tunakuja mpaka Manyara. Kwa nini? Kwa sababu watayomba walio gizani, lakini tulio nuruni haturogeki, haturogeki. Haleluya! Nikaingia ofisini kwa yule bosi. Nilipoingia kule ofisini, yule bosi akanitazama, akaniangalia toka chini mpaka juu. Nisikiliza vizuri mtu wa Mungu, umaridadi unaongeza kibali. Kibali kinakuja kwa kuomba, lakini kibali kinakuja kwa kutenda mema. Hata kusema Mungu nipe kibali, alafu unatoka unanuka jasho. Mungu nipe kibali, umevaa kitanda kimetoboka. Mungu nipe kibali, unakuja hujanyosha nguo, unaharibu kibali. Mungu alimwambia Kaini, ukitenda vema, je, hautapata kibali? Sema amina kama unaelewa. Haleluya. Nikaingia, nimepiga chai yangu, nikaingia smart kwa ofisini kwa yule baba ambaye anapiga wengine vibao. Nilipoingia akaambia, kijana kaa hapo. Akavuta draw yake. Ninakumbuka vizuri, zilikuwa ni noti za 5,000 mpya zinanukia ATM. Akazitoa, sio mshahara. Akaniambia, kijana shika, mimi napenda vijana kama wewe wanaojitambua. Haleluya. Sio mshahara, lakini kwa sababu naonekana ninaondoka na hela ya bosi moja majini, badala yeye kuchuma ulete, mimi nachuma naleta. Sema amina kama unaelewa. Haleluya. Ukiwa unaonekana, ukiwa na nuru ya ulimwengu, badala wewe kuchuma ulete, sisi tunachuma tunaleta. Sema amina. Haleluya. Kuna maombi tunaita maombi ya dhahabu. Maombi ya dhahabu, moja kati ya pointi kwenye maombi ya dhahabu huwa tunaamua kutumia nuru tuliyo nayo kuanza kupiga kila roho za ulevi, kupiga roho za kiganga. Tunazipiga zile roho, alafu tunachukua ule utajiri unaoenda kwa waganga, tunakorofisha waganga na wateja wao, zile dawa za waganga zisifanye kazi, washindwe kule kwa waganga. Wakishindwa lazima wanakuja kwa Yesu, alafu sisi watoto wa nuru tunazinyakua roho, tunanyakua na fedha. Haleluya. Mimi nikwambie tu kweli, mimi ni msomi wa kemia. Kemia na vyeti vyote vya chuo kikuu nimeviacha kwenye sanduku, sivitumii. Ninakula kwa Yesu, ninaishi kwa Yesu. Hii nuru ya Yesu imenipa maisha. Sema amina kama unaelewa. Hii nuru ya Yesu imenipa maisha. Najifungia tu kanisani, sisi kulala kanisani kawaida. Najifungia tu kanisani na wanangu kadhaa, tunaanza kuita roho ya usherati, tunapiga roho ya uasherati. Yaani watu wanahonga magari, watu wanahonga magari huko, wanahonga nyumba, alafu kanisa la Bwana liko empty. Sisi tunaanza kupiga, tunapiga roho ya uasherati. Tukishaipiga tukaitikisa, tunanyakua roho za wale watu na fedha zao, na fedha zao, na fedha zao zinakuja. Sema Amina, haleluya. Tunapiga roho za waganga wa kienyeji. Waganga wa kienyeji wanakosa soko na kanisa linainuliwa. Sema amina, kwa sababu ukiwa nuru ya ulimwengu unapata nafasi ya kuonekana. Haleluya, haleluya. Wakati tunaanza huduma, mke wangu alikuwa anaona maisha magumu sana. Kina mama ni shida sana unapoanza huduma. Wachungaji Bwana asifiwe. Lakini sio mama mchungaji Jeremiah huyo, hapana. Wachungaji tunapoanza huduma, wanawake kwanza, wanawake wanaona sisi tunakufa haraka. Sasa Baba Fei, nimeita Baba Fei jamani, jina lingine. Baba Fei, unasema unaacha kazi unaenda kumtumikia Mungu. Sasa wewe ukifa unaniachaje na watoto? Yaani wanawake wameshatuonaga sisi wa baba ndio wa kwanza kufa. Mimi nikasema mke wangu tutaendelea, Yesu atatutokea. Alipoona amplifier ya moto, kuna friji pale ndani, akaanza kuweka ice cream. Akaenda kuomba kwa shule ya msingi ya jirani, au anapeleka kuuza. Namshukuru Mungu, na mimi nikawa nasukuma baiskeli kumtia moyo siku moja moja kupeleka kuuza. Kuna mchanga ile njia. Alipofika alimkuta mama mmoja ndio mbabe wa pale. Kwanza wakaanza kumkataa, wanasema sisi hatutaki mtu aongezeke hapa shuleni, tunatosha, hatutaki mtu aongezeke. Mama mchungaji hakuwa na maneno. Alichofanya, alibeba kile kitu cha kubebea ice cream kinaitwa deri, akalitua pale chini. Alipolitua pale chini deri, wao wanasema sisi hatukutaki. Yeye anachokifanya anachukua hela kwa wanafunzi anawapa ice cream, anachukua hela kwa wanafunzi anawapa ice cream. Baada ya muda mchache ice cream zake zimeisha, anabeba deri anaondoka. Haleluya, haleluya. Baada ya muda mchache wale watu wakagundua kwamba huyu mama anauza kuliko yule bosi wao, yule ambaye anawafunga wengine. Huyu mama mchungaji mwenye nuru hakuweza kumfunga, akawa anauza, anaondoka mapema, anawaacha. Kwa namna hiyo nilipokea mtu mmoja nikamwongoza sala ya toba, kwa sababu alitaka mama mchungaji ampeleke kwa mganga wake anamsaidia kuuza. Mama mchungaji akasema usiwe na shida, kwa vile walikuwa hawamjui kama mchungaji, akasema nitakupeleka kwa mganga wangu. Akamleta, tukamwongoza sala ya toba, akampata Yesu. Tukiwa na nuru tunaangaza kila mahali. Sema amina. Sifa ya nuru ni kuangaza kila mahali. Kama uko sokoni hauangazi, nuru yako ina shida. Kama upo kazini hauangazi, nuru yako ina shida. Sema amina, haleluya. Tukiwa na nuru tunaangaza kila eneo, tunaangaza kwenye kilimo, tunaangaza kwenye biashara, tunaangaza mjini, tunaangaza mashambani, maana tunayo nuru. Piga makofi kwa Yesu. Sema amina, haleluya. Sema tena amen. Nuru itakupa kuangaza, unaangaza. Yesu ni nuru ya ulimwengu, ukiwa naye anakupa kuangaza. Kila unapokwenda unang'ara, kila unapokwenda unaonekana. Tumegongwa chapa. Mimi nashangaa wakati mwingine naenda stendi kukata tiketi, ni watu kawaida, lakini hata wauni utasikia mchungaji. Na sio kwamba niko nyumbani, niko Geita, niko Geita, nasafiri safari za huduma na kwenda kijiweni, hawanijui, na tunaposafiri huwezi kuvaa matai namna hii, t-shirt tu kawaida, lakini nikitembea nashangaa, mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu, mpaka najishangaa hivi mimi nikoje? Kumbe nina nuru, kumbe nina nuru. Ukiwa na nuru, nuru haifichiki. Biblia inasema mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Nuru ikiwepo kwenye maisha yako, nuru ikiwepo kwenye maisha yako utaonekana. Dalili moja kubwa ya kwamba wewe bado hujaokoka na ni muhuni wa kawaida ni pale ambapo majirani unaoishi nao sokoni, kwenye mashamba hawakuitiki mtumishi wa Mungu, hawakuiti mama mtumishi, hawakuiti mama mchungaji, hawakuiti baba mchungaji, hawakuiti majina ya kitumishi. Kama hauiti hivyo, wewe bado haujaokoka. Urudi hapa tuongoze sala tena mara ya pili. Sema amen. Punga mkono wako kama unaelewa vizuri. Ukiwa na nuru, nuru haifichiki. Ukiwa na nuru popote ukienda, watajua huyu ni mtumishi wa Mungu. Biblia inasema alipowatazama Petro na Yohana, Wakagundua kwamba ni watu wasio na maarifa, wakagundua kwamba ni watu wasio na elimu, lakini wakafahamu jambo moja, walikuwa pamoja na Yesu, walikuwa pamoja na Yesu. Mtu yeyote ambaye ametembea pamoja na Yesu lazima ang'are, lazima aonekane. Piga makofi kwa Yesu, maana Yesu ni nuru ya ulimwengu. Haleluya, haleluya! Yesu ni nuru ya ulimwengu. Ukiwa naye Yesu lazima ung'are. Ukiwa naye Yesu lazima uangaze. Ukiwa naye Yesu lazima utembee katika nuru, ushinde na zaidi ya kushinda katika yeye akutiaye nguvu. Piga makofi tena kwa Yesu. Namba 4 na mwisho, nuru huwa inaleta matumaini. Mahali penye mwanga panakuwa na matumaini, huogopi. Kwa nini? Si kuna mwanga, huogopi. Kama ni adui anakuja unamuona toka mbali. Kwa hiyo maana watu wanatembea kwa uhuru, kwa sababu nuru huwa inaleta matumaini, inaondoa hofu. Ukiona una hofu, chochote cha kufanya uwezi, uko gizani, uko gizani, kwa sababu giza ndio lina hofu. Mungu hakutupa roho ya hofu, Mungu ametupa roho ya ujasiri. Sema amen. Wanasayansi walitaka kufanya utafiti ili wagundue kwa namna gani nuru, mwanga unasaidiaje kwenye maisha ya wanyama, kwenye maisha ya mimea. Wanasayansi walishajua kwa habari ya photosynthesis, ambapo jani linatengeneza chakula. Rangi ya kijani kwenye mti, rangi ya kijani kwenye mazao ni kwa ajili ya kuvuta mwanga wa jua kwa kutumia chlorophyll. Zile chlorophyll zina convert energy inakwenda kwa starch na mmea unakuwa. Kwa kwenye mmea wanasayansi walikuwa wanajua, hawakuwa na shida. Wakataka kujua, je, kwa mwanga kwa wanyama kuna namna gani ambavyo mwanga unaathiri? Walichukua panya wawili wenye saizi sawa, uzito sawa, wakachukua mapipa mawili yenye maji sawa, wakawaweka wale panya kwenye yale maji, ila kwenye chumba kimoja wakazima taa, kukawa na giza, na kwenye chumba kingine kukawa na mwanga. Wakaacha wale panya waogelee, huku wanaangalia muda wa panya kuogelea. Walipotazama muda, dakika ya 7 tu, yule panya wa kwenye giza alikuwa ameogelea, akitazama kushoto na kulia, akitoa milio ya aina yoyote kwenye giza, haoni chochote. Dakika 7 peke yake zilitosha kumfanya yule panya azame kwenye maji na akawa amekufa. Yule panya aliyekuwa kwenye mwanga, kwa sababu akitazama huko anaona nuru, matumaini yakawepo, akaendelea kuogelea, akaendelea kuogelea, akakaa masaa 35, masaa 35. Kwa nini? Kwa sababu kwenye mwanga kuna matumaini. Mtu yeyote akija kwa Yesu, kwa Yesu kuna matumaini. Kwa Yesu kuna matumaini. Ndio maana Biblia inasema kumcha Mungu kunaongeza siku za mtu, kunaongeza maisha ya mtu. Nataka niwaambie, yeyote ambaye amekimbilia kwa Yesu, Yesu ni nuru ya ulimwengu, atampa matumaini, ataishi sana, siku zake za kuishi zitaongezeka. Kwa sababu gani? Anaye Yesu. Yesu analeta matumaini. Sema amina. Sema tena amen. Matumaini yapo kwa Yesu. Kwa Yesu hata ukila mboga chukuchuku, unajua, najua mtetezi wangu yu hai, hatimaye atasimama katika nchi, atanitetea. Mwanga, neno la Bwana ni mwanga, neno la Bwana ni nuru ya njia zetu, linatuangazia. Tunajitia nguvu katika neno hilo, tunatembea, tunaishi katika hilo, tunakwenda, tunakuwa na nguvu, tunakuwa na imani yetu. Nuru. Haleluya, haleluya. Nuru inaleta matumaini kwako wewe ambaye umekata tamaa, kwako wewe ambaye maisha yamekupiga, kwako wewe ambaye haujui ufanye nini, uende wapi, ni kama umeshushwa. Nuru ya Kristo ikiingia itaachilia matumaini kwenye maisha yako, itakupa matumaini mapya kwenye njia yako, itaongeza maisha yako kwenye maisha yako, utatembea na ushindi. Piga makofi kwa Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Nuru ya Kristo iko hapa leo. Anasema mimi ni nuru ya ulimwengu, na mtu yeyote akitembea katika mimi haendi gizani, Haendi gizani. Maana yake nini? Maana yake anaona. Haendi gizani. Maana yake nini? Maana yake anakuwa na matumaini. Maana yake anaangaza. Yesu ni nuru ya ulimwengu. Ukimpata Yesu umepata kila kitu. Ukimpata Yesu umepata ushindi duniani mara mia na mbinguni uzima wa milele. Jioni ya leo usiondoke hapa bila kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Piga makofi tena kwa Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Yesu ni nuru ya ulimwengu. Yesu ni nuru ya ulimwengu na anajidhihirisha kwetu kama nuru. Jioni ya leo ni jioni ya kukaribisha hii nuru. Hii nuru ikiingia kwenye maisha yako, hii nuru ikiingia kwenye maisha yako itakuangazia. Sema amina, sema amina. Naitangaza nuru ya Yesu, naitangaza nuru ya Yesu, nuru inayookoa, nuru inayotoa watu gizani, nuru inayowapa watu maisha. Simama mahali ulipo jioni ya leo katika jina la Yesu. Thank you Holy Spirit. Asante Bwana Mungu Yesu. Asante Mtakatifu Mungu uliye juu, katika jina la Yesu Kristo. Chukua hatua, sogea hapa tena mbele. Chukua hatua, sogea hapa mbele. Iko neema ya Yesu jioni ya leo. Wote ambao tuko kwenye mti, tusogee hapa, tusogee hapa. Thank you Holy Spirit. Tusogee hapa,
Yes. Sogea mbele, sogea mbele. Tulio mbali wote sogea mbele, fanya hivyo, sogea mbele. Uliye kama kwenye miti huko, naomba usogee mbele, sogea mbele. Naomba usogee mbele mahali pale ulipo, njoo mahali hapa tuweze kuomba kwa ajili yako. Tuombe kwa ajili yako, nuru kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako, kwenye kazi yako na kila eneo.
usiondoke.
Njoo, usiondoke, sogea mahali hapa. Sogea mahali hapa tuombe na wewe. Tuombe na wewe mahali hapa, karibu sana. Sogea, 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 usikae huko, sogea, usikae huko. Sogea, usikae huko. Ndio, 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 ndio. Sogea. Asante, asante.
Yesu ni nuru ya ulimwengu.
Asante sana, asante. Ndio, asante sana.
Ukimpata Yesu Kristo umepata kila kitu.
Ndio.
Jioni ya leo kuna maeneo kwenye maisha yako umeyaona kabisa ulikuwa unaenenda kwenye giza, na ungetamani jioni ya leo Yesu akusaidie. Msaada wa Bwana uko hapa. Kuna namna ambayo umejiona maisha yako yamekuwa gizani, maisha yako yamekuwa gizani, yamejaa tabu, yamejaa maumivu, maisha yako yamejaa giza totoro. Umekuwa mtu wa maumivu mengi, umekuwa mtu usioonekana, umekuwa mtu ambaye umejawa na huzuni. Huzuni ni gizani. Huku kwa Yesu kuna nuru, huku kwa Yesu kuna mwangaza, huku kwa Yesu nuru ipo. Jioni ya leo ni jioni ya kipekee ya kumkabidhi Yesu maisha yako. Inamisha kichwa chako. Jehova Baba wa milele, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya mkono wako wenye nguvu. Asante kwa ajili ya msaada wako wa kipekee, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Alfa tena ni Omega, ni wa kwanza tena ni wa mwisho. Ee Bwana, wewe ni nuru ya ulimwengu. Asante kwa kila mmoja ambaye jioni ya leo amesogea kwenye mkutano huu. Jina lako Yesu, uweza wako Yesu, nguvu zako Yesu Kristo, tunalibariki jina lako kwa damu na kwa jina la Yesu. Asante kwa kila nafsi iliyojihudhurisha mbele zako jioni ya leo. Unalituma neno lako lituponye na lituondoe kwenye maangamizi yetu, kwenye kila maangamizi ambayo adui aliyakusudia. Jioni ya leo tunakata kila minyororo na mikatale ya Ibilisi kwa jina la Yesu. Uko hapa jioni ya leo na unajua kwamba bado haujaokolewa, unajua bado hujaokoka, hujapokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na maisha yako yako gizani, na jioni ya leo ungetamani umpe Yesu maisha yako akuokoe. Inua mkono wako mahali ulipo. Unajua kabisa mimi sijaokoka na ninatamani leo nimpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Inua mkono wako mahali ulipo. Asante watoto wazuri, asante mama, asante kaka, asante sana kijana. Yesu anayeokoa yuko hapa. Chukua hatua ya pili, sogea hapa mbele, tuombe kwa ajili yako. Sogea hapa mbele, usiogope, usishushe mkono. Sogea tu hapa mbele. Yesu anayeokoa yuko hapa. Yesu anayeokoa yuko hapa. Msaada wa Mungu uko hapa. Sogea, sogea, sogea. Hata kama uko mbali, sogea, Yesu akusaidie. Sogea, Yesu akusaidie. Msaada wa Mungu uko hapa.
Katika jina la Yesu. Sogea, sogea, sogea. Sogea, sogea, sogea.
Yes. Kama umebaki kule nyuma, tafadhali sogea hapa mbele. Kuokoka kuna faida kubwa sana. Kuokoka kuna faida kubwa sana. Na nawaambia watu, kama hutaki kuokoka, okoka kwa ajili ya watoto wako basi. Sababu wengi tunateseka kwa sababu tumezaliwa kwenye familia ambazo zilikuwa gizani. Kwa hiyo Yesu yupo hapa, na akiingia kwenye maisha yako giza linaondoka. Yesu ni nuru